Nani? Haya. Sasa hivi wapi?
Nimekuja kwangu.
Kwako?
Ndio.
Ulivyotoka ulimwaga nani?
Nishapata taarifa kwamba wewe ukambaka bibi ya rafiki yako Asha kule Chapombe. Ni uongo ama ni ukweli?
Nisikize mwanamke, usinipande kichwani. Hivyo ulivyosikia ndio hivyo hivyo, ni kweli.
Eh?
Nimeamua kulipa kisasi. Wewe umembebea Sule mimba?
Sasa sikiliza mwanaume wewe. Hii mimba si ya Sule. Hii mimba ni ya kwako, mbwa wewe.
Nisikize mwanamke. Mbwa mwenye hiyo mimba. Umeelewa?
Mimi sina uhusiano wote na rafiki yako Sule. Mimba yangu tu ndio imetokea kumpenda rafiki yako. Lakini mimba ni ya kwako. Sijui umenielewa? Na kama umeenda kufanya upumbavu wako kule, ukifikiria kwamba mimi nimelala na Sule, hamna. Huo ni ujinga wako na mawazo yako ya kijinga.
Sasa nisikize. Hapa ndani uingii.
Hapa ni kwangu na nitaingia tu.
Hapo uingii.
Naingia.
Nisubiri hapo. Sasa ukitaka ningoja hapa nje ama uingie ndani unisubiri mpaka nitakaporudi.
Nakusubiri kwa lipi? Nimekwambia naingia ndani.
Sasa ukitaka ingia ndani, ukitaka kaa hapa nje, uningoja mpaka nirudi hapa.
Nenda kwa umalaya wako.
Kama karudi mwenyewe basi we mpokee, haina tatizo. Maka inawezekana amekaa, amejiuliza, ametafakari, amekuona msimamo wako, karudi mpokee. Lakini kama utaona tofauti kuhusu huo ujauzito, utoe.
Ah, baba, ni utoe?
Toa.
Si nyinyi wazee huwa mnasema kitanda kizaa haramu?
Wapi, acha upumbavu Saidi. Kitanda kinazaa haramu. Kisizaa haramu kwa nini? Hivi kama ikitokea mtoto akazaliwa sura kama rafiki yako, utakuwa sahihi hapo? Si sahihi, na sitaki haki zake katika uwanja wetu huu. Sitaki mimi, damu si yetu. Sikiliza mwanangu, wewe bado kijana, bado damu changa. Ukiona tofauti yote, choropoa, pachika kiumbe chako kingine.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitazingatia maneno yako baba.
Maana yake yule mwanamke tumemuoa kwa gharama kubwa sana. Baba yake hapo siku za nyuma tulikuwa na migogoro migogoro tu. Mimi na yeye tunagombea mipaka ya shamba. Sasa akachukulia kisasi hicho kututoza mahali kubwa kwa binti yake. Wewe umemuoa. Sasa maamuzi ya kumwacha unaye mwenyewe. Maana mtu kumwacha mkewe haingiliwi kati. Lakini kuhusu ujauzito, toa. Sitaki ujauzito haramu. Kuwa na msimamo zaidi.
Nimekuelewa baba.
Kuwa na msimamo zaidi. Uwe na msimamo zaidi.
Sawa baba, nitazingatia maneno yako baba.
Kuwa na msimamo bwana. Unakosa msimamo wa mtoto wa kiume? Eh? Anakutisha tu. Shusha, weka mwingine. Pachika kiumbe chako. Tatizo liko wapi?
Mke wangu, hata kama ni ujauzito huu wako umezidi. Unakula chungu asubuhi asubuhi. Pokea maji mke wangu, teremshie.
Nimekuagiza maji? Au nani amekwambia nataka maji? Ungejua ninavyokuchukia wewe, usingeniongelesha wala kunisogelea tu. Aya, ondoka.
Haya basi, sikiza mke wangu.
Hebu sogea. Unatoa harufu mbaya, hata kuoga kwenyewe shida. Makwapa yananuka, utanifanya nitapike bwana. Hebu sogea.
Jamani, sasa hivi tu nimetoka kuoga, unasema nanuka. Kweli mimba zingine ni matatizo tu.
Haya kuhusu, nimeshakwambia ondoka. Wanaume wengine bwana, nuksi tu. Yaani hata najuta kuolewa na wewe. Hebu ondoa shombo lako hapa. Sogea.
Umeona madhara ya kulewa? Umeona madhara ya kulewa?
Ndiyo, nimeona. Hayo yote kwa sababu yako.
Kwani mimi nifanya kitu gani?
Huoni ulichokifanya kumpa mke wa Saidi mimba?
Mimi?
Ndio maana na yeye ameamua kunibaka ili kulipiza kisasi.
Mke wangu, umenitia aibu sana kwenye hichi kijiji.
Wewe hujanitia aibu kumpa mke wa Saidi ujauzito?
Sasa sikiliza, huyo mtoto hapo nakuachia. Ukalewe naye ama pia ondoka boke na yeye.
Sawa, tutaenda. Na raundi hii nampa kwa ridhaa yangu kwa sababu alichonipa kiliniridhisha.
Pumbavu kabisa. Mke wangu. Unajua siku hizi sikuelewi kabisa unajua. Nimefuatilia muda mrefu na kuona siku hizi kuna tabia ya kutapika tapika na kulala ovyo ovyo. Hebu naomba nikuulize swali. Una shida gani? Una shida gani?
Hujui. Na kuuliza hujui?
Nielewe nini? Naomba unieleweshe.
Sasa wewe subiri Zuhura akuletee wako na mimi nimpelekee Saidi wake.
Ah! Ina maana hiyo mimba ni ya Saidi?
Ndiyo, ni ya Saidi.
Sasa sikiliza. Sitaki ugomvi na mtu wote ule. Fanya hivi. Naomba upeleke huo mzigo kwa muhusika. Hapa kwangu ondoka.
Kama Saidi alilea yako, hata hii itakuwa juu yako.
Nimekwambia hapa kwangu sitaki ugomvi na mtu wote. Narudia tena, sitaki ugomvi na mtu wote. Hapa kwangu naomba uondoke.
Na mimi ndo nimekwambia kama Saidi alilea wako, hata huu utakuwa juu yako.
Mwanamke pumbavu kabisa we. Mimba. Ondoka bwana, sikuhitaji hapa kwangu, ondoka kabisa hapa. La. Mimba si yangu, ya Saidi, nilee mimi. Mbona uondoki?
Hata usiku nikihitaji limau, haya unaniletea. Nikitaka maji unaniletea. Hivyo ndio hivyo mtoto anapenda. Lakini sasa kila saa malumbano malumbano malumbano, mimi sipendi bwana.
Basi hamna shida. Mimi kila kitu nitakutimizia venye wewe unataka, sawa?
Sawa.
Odi.
Karibu.
Karibu. Mmeshindaje?
Salama. Karibu kai.
Haya, asante.
Karibu mwaya.
Asante.
Naona mmepumzika hapo.
Tumepumzika hapo.
Haya, Saidi.
Unasemaje?
Unavoniona hapa, nimekuja nimekuletea ujauzito.
Mimba ya nani?
Wako. Kama unakumbuka siku ile ulinibaka.
Kukubaka tu siku moja mimba?
Hebu kata mdomo wako. Ulimbaka ama ukumbaka? Sina kuuliza wewe, ulimbaka ama ukumbaka?
Eh.
Sasa unakataa nini mimba si yako?
Tangu siku hiyo sijakutana na mume wangu wala mwanaume yoyote. Na hivi unavoona kwangu amani hakuna, ugomvi hauishi na nimefukuzwa. Mwenzangu, nielekee wapi?
Dada, hapa ndani na kitanda hiki kimoja changu na mwanangu huyu. Sasa kwa swala lako la kulala, mguu wako mguu wake, moja kwa moja mpaka kule kwa babake, au mwende mkalale kule mliko lala ile siku. Umenielewa wewe mwanaume wewe?
Mimi sitaweza kulea watoto wawili.
Haya ni usu. Uliyatafuta mwenyewe, yapoteze mwenyewe.
Ndugu zangu, kama familia moja, ili kuwa na amani, tumalize matatizo yote, tuwe pali pamoja na tushikamane, matatizo yaishe.
Mke wangu, umesikia?
Nimesikia.
Karibu.
Asante. Vile mimi ninavyoonelea ni kwamba Sule aseme kile anachokitaka.
Sawa sawa, uko pamoja na mimi.
Asante wazee, lakini ninachokiomba tu kitu kimoja. Sitaki ugomvi uendelee zaidi hapo. Mimi ninachokiomba kwa sasa hivi ni mambo mawili tu pekee yake nataka tuyafanyie kazi hapo. Cha kwanza, naomba hii mimba tuitoe. Au cha pili, Sule alei mimba mpaka mwanamke azae. Hapo ndipo amani itapatikana.
Hapa nimesema hakuna amani inaendelea hapa. Hapa kuna ugomvi wa muda mrefu sana, na kwa sasa siwezi kukubali kabisa. Hapa ninaona kuna kitu.
Kwa hiyo Ugomvi unaendelea.
Hakuna. Kama ugomvi baba uendelee.
Umejipanga? Umejipanga?
Baba.
Ngoja. Tusivimbiane mara ngoja ngoja. Mimi naona.
Mzazi mwenzangu, ukweli usemwe. Hili jambo mimi siliafiki. Hapa mwanangu ana ujauzito. Iweje aongezee mke mwingine mwenye ana ujauzito?
Tunaomba tuwe kitu kimoja, tupataneni, tushikane mkono, mambo haya yaishe.
Nimesikiliza pande zote mbili na sasa nimepata ukweli. Tambua kwamba hata kabatini vikombe huwa vikigongana. Sasa sioni sababu ya kuendelea kushindana, alafu jua kabisa kwamba kitanda huwa kizai haramu. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kuendelea kung'ang'ania. Sule ameshasema kwamba kama tukitaka kupata suluhu, hii mimba huyu baba akaichukua akailelee. Mke wake akishajifungua arudishiwe mke wake, mtoto abaki kwa huyu baba. Na huyu mtoto wetu aendelee kukaa na mume wake. Sasa ugomvi ni wa nini shemeji? Mimi sioni sababu ya kuendelea, tutafute suluhu bwana.
Okay, shemeji, kama ni hivyo basi halina shida, tutakubali kama wazazi. Kwa hivyo hilo halina shida, tuwekeni mambo sawa.
Mimi kweli nilipandwa na jaziba, lakini kwa muono wangu sasa ifikie mahala tukubali matokeo. Maji yamemwagika, hayawezi kuzoleka. Ndugu zangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa sisi binadamu ni mapito, tutagombana mpaka lini? Mzee mwenzangu, mimi nakuomba radhi. Bwana mdogo, haya yamepita, tukubali kabisa kwamba sasa tuingie kwenye amani. Mimi mawazo yangu, sijui mnasemaje?
Mgogoro uishe mwanangu.
Ila nitachokifanya kitu kimoja. Huyu binti ataendelea kubaki kwetu. Tutamlea mpaka akijifungua mjukuu wetu tutachukua wenyewe. Mke wangu.
Sawa.
Na huyu naye vile vile akishajifungua basi atabaki na huyu mume wake, wataendelea maisha yao ili kujenga amani. Mimi nafikiri wazo langu ndio hilo, ili kuondoa ugomvi jamani. Huyu binti atakuwa kwangu kama ulivyosema bwana mdogo. Akishajifungua basi nachukua damu yangu, mke atarudi. Si ndio jamani?
Sawa sawa.
Bwana mdogo. Sisi binadamu tunapojisuluhisha jambo, dua letu kubwa ni kupeana mikono. Sasa naomba tusimame tupeane mikono, ishara kwamba sasa amani imepatikana na ugomvi hakuna. Naomba tafadhali tushikane mikono. Asanteni sana. Mzee mwenzangu, mimi nafikiri sasa ugomvi na hiyo watoto wetu wanatuunganisha katika udugu. Mzee mwenzangu, tuache ugomvi.
Mzee wanza, yani wacha amani patikane.
Imezua utata, mimba mempenda mtu mwingine, mimba imezua utata, mimba mempenda mtu mwingine, fikira mbaya zimeniponza Saidi kijana, nimegombana na rafiki kipenzi na familia zetu. Kisa mimba nimempenda mwingine, kisa mimba ninamtaka mwingine.